Kisii, Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya. Wenyinyi wa Kikuyu, endeni mtafute mtu mwingine wa maana. Rigathi hajui siasa. Nimeshawahi shikwa mara 20 na sasa niko upande wa serikali, sikudanganyi. Na tunataka William Ruto arudi president, by the way. Na ni yeye ndio anarudi. Usijipange na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua atashindwa. Chama alizindua jana, alizindua peke yake. The problem with Rigathi Gachagua is that he thinks ya kwamba you can, hii kiti inatakaga unashikana. Hata Raila alishikana na wengine ambao hakuwa anapenda. Na serikali na siasa si mapenzi. Siasa ni siasa. Wenyinyi wa Kikuyu, endeni mtafute mtu mwingine wa maana. Rigathi hajui siasa. Siasa haikuwagi na mapenzi. Angechukua at least kabila ingine kubwa. Kenya makabila unaweza chaguliwa president ni matano, na hiyo ndio tunafanyaga horse trading. Ya kwanza Kikuyu, ya pili Jaluo, ya tatu Waluya, ya nne Wakalenjin, ya tano na sio lazima ni kubahatisha kidogo, Wakamba kidogo 20%. Kama wewe sio hiyo kabila tano, usiwahi ota usiku. Wakisii, Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya. Kwa hivyo, kwa hiyo hesabu ndio unaona Matiang'i anani Matiang'i jamaa anaitwa Rigathi alimwambia enda utafute Wakisii 2.5 million ati ndio ukuwe partner wangu kwa siasa. Sasa Wakisii 2.5 million ukiambia utafute ni kama kuambia shosho yenyu arudi virgin, kwa sababu Wakisii wote duniani, hata ukihesabu wale wamekufa uwafufue na uende Amerika ulete wale wako Amerika, Wakisii wote duniani ni 400,000. Wale wanapiga kura ni 200,000. Sasa uambie watu wanapigaga 200,000, uambie wakuwe 2.5 million. Kwa hivyo sikiza,